Yo, what's up, people? This is man DJ Dimples Dipola aka the General, and this is Kigooco Top Layer. And we're here live from Othaya, direct. Once event ya Othaya imeisha ya Briani Mzee Mwai Kibaki kiisha, we come back to life na life get back to normal. But we say sorry and also our condolences to the family, country, and everywhere. But there is something I remember what Mwai Kibaki did to this country. He boosted economy, infrastructure. Unaangalia Thika Road, barabara ilikuwa kisasa na kila mtu ajiona vitu kama hizo. And again ile kitu alisaidia tena zaidi sana sana yenye watu wengi hawangeweza ni free primary education, because Ibogi Mob ilisoma na hiyo masomo, so ilikuwa ngori sana msee ku get back to system, lakini sasa juu yake tuli get back to system na tukaanza kuchop mbaya mbovu, na ikakuwa ni sheria mzazi wote lazima apeleke mtoi shule, la sivyo anapelekwa kwa bonya na anastakiwa. Na watu wengi walifanya fiti sana because there before watu wengi hawangeweza ku get back to system. So thank you very much kwa mzee wetu wa taifa, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, na ni babu wetu because he had a 90 years and he had a great visions. And we say may his soul rest in eternal peace. Huko hapo hivyo ni kitu gani hiyo unaweza sema at least the third president Emilio Stanley Mwai Kibaki alikufanyia ama alikutendea? Just think about it. And I love you guys, and this is Kigooco Top Layer. How vipi? How see you? Tuende nyumbani mwanangu.